Kwenye sehemu ya pili ya mjadala wetu wa siku ya leo. Kama unaungana nasi, bila shaka tunazungumzia maendeleo mashinani na tuko naye Mheshimiwa Ibrahim Bomoa ndani ya studio ambaye anajitetea kwa kiwango kikubwa ya kile ambacho amekifanya kuhusiana na kazi ambayo tulimtuma sisi kwenda kufanya kule katika County Assembly. Iwapo uko pale nje na unahisi kwamba Mheshimiwa Bomoa yale ambayo anazungumzia hapa ni porojo ama unamuunga mkono kwamba amefanya kazi nzuri sana haswa kwa watu wa Airport Ward, itakuwa vizuri ukisema nasi mpenzi mtazamaji, na tutakuwa tunapitia baadhi ya maoni yenu. Na kwa sasa niweze kushika simu mbili tatu hapa ambazo zinakuja kuhusiana na mjadala wetu. Hello Boss TV. Hello Boss TV. Bila shaka huyo ameweza kutoweka, lakini mheshimiwa, kuna swali hapa ambaye anasema hamjambo studioni, tafadhali MCA wetu wa Airport atueleze kama bado kuna plans za nyumba karibu na uwanja wa ndege kuvunjwa. Karanja kutoka Mwogosi.
Asante, swali nzuri, swali mufti. Isipokuwa ni swala ambalo labda limeshika sana upande wa national government, lakini kama kiongozi niliyechaguliwa, mimi mwenyewe nimeweza kuchukua nafasi nikaenda kuzungumza na ule mkurugenzi wa airport kuhusu swala hilo, manake limekuwa likitatiza wananchi wangu sana,
Bila shaka. Right.
Wananchi wanakaa katika hali ya ati-ati, hawajielewi ya kuwa sasa watavunjiwa. Sasa kufanya ile infrastructure katika ile area inakuwa challenge kwa sababu hujui kama itakuwa vipi, lakini tumeweza kuzungumza, nimeweza kuzungumza naye, amesema kwa sasa swala kama hilo halipo, lakini wajua katika ile sehemu utapata kwamba sehemu ile imeshikana na sehemu ya airport, so there's a lot of fear about that.
Right. Bila shaka. Right.
But mwenyewe niliweza kuzungumza na mkurugenzi ambaye anasimamia airport katika eneo hilo, akaniambia kwa sahihi hakuna swala kama hilo, isipokuwa people live with fear.
Bila shaka.
Yeah, kwa hivyo hakuna wasiwasi.
Bila shaka. Safi kabisa, natumai ameweza kujibiwa huyo kaka Karanja kutoka kule Mwagosi, ni mmoja wa maeneo ya Airport Ward. Lakini bila shaka acha nishike simu hii mheshimiwa. Boss TV, hello. Boss TV, hello.
Halo?
Yes. Tunasema na nani?
Halo?
Hello, tunasema na nani kutoka wapi?
Pastor Elijah.
Pastor Elijah ya.
Na
Maoni yako ni yapi kuhusiana na maendeleo mashinani ya Bwana Bomoa?
yes.
Hello?
Halo?
Hebu tafadhali punguza sauti ya runinga yako tuweze kuelewana.
Runinga kidogo. Runinga kidogo. Halo?
Pastor Elijah.
Nimesema
Naam.
mimi ni Pastor Elijah, ananijua yala
Aha.
Mwambie amefanya kazi sana.
Okay.
Hiyo ni ukweli. Amefanya kazi ukweli.
Utampatia asilimia ngapi?
Kura tampa yote, tunataka amalize term 2 alafu tumweke hayo MP wa Changamwe.
Okay. Kwa hivyo mna imani na yeye? Mheshimiwa, kura utakupatia yote. Ukisikia comments kama hizi kutoka kwa watu wako unajisikia vipi?
Nasikia vizuri kwa sababu ndile ninapokuambia mimi ni Mkristo halisi. I speak from inside of my heart.
Right.
Si, hakuna haja udanganye. Mimi nimejaribu uwezo wangu na ile kiwango napata, nimejaribu kwa uwezo wangu na sitaki kuona mwananchi wangu, najaribu iwezavyo.
Right.
Kuna issues ambazo ziko mitaani nyingi, issues kama matanga, issue kama ugonjwa na kadhalika.
Right.
Hizo issues zote nahakikisha nimeweza kutoa mchango wangu na nimekaa na watu wangu ground.
Naam. Ah. Bila shaka.
Nyumba MCAs wengi wakichaguliwa huwa wanapotea mahali wanakaa. That is in the public domain.
True.
Nyumba ya watu wangu wa airport ward waliponiweka pale pale ndio pale ndipo. Yule bibi niliyekuwa naye, yule yule bibi, yule yule.
Ni huyo huyo. Hujaongeza?
Lakini utapata MCA wengi, mtu akishapata ile, akishaona pesa zinaingia, anatafuta bibi wa pili, watatu.
Zuia hapo hapo mheshimiwa. Right.
Gari ni ile ile.
Boss TV, hello. Yes, tunasema na nani? Tunaongea na nani kutoka wapi? Bila shaka Iwapo mpenzi mtazamaji ungependa kuwasiliana na sisi kwa njia ya simu, tafadhali simu yako ama runinga yako ile unaipunguza sauti ili tuweze kuwasiliana vizuri, na unapopiga simu unatoa maoni yako kabisa kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia asubuhi ya leo hapa. Wacha nishike mwingine kabla tujaweza kusonga mbele. Boss TV, hello. Boss TV, hello. Bila shaka wasijua wananijaribu ama wananipima. Lakini mheshimiwa, coming back to you sasa.
Gari pia ni ile ile.
Aha.
Gari ambayo nimeongeza tu ni ya wananchi. Na mimi ningependa kukuuliza kama MCA. Sipendi pesa.
Kwa nini usipende?
Basi, shajibu.
Bila shaka.
Sasa utapata mimi kama MCA, lile gari nilinunua moja nimewekea wananchi. Mafuta naweka, driver naweka, service nafanya.
Wamlipa.
Wewe kazi yako ni kukaa. Na hili gari lasaidia mambo mengi. Kwanza vijana wetu kwenda kucheza michezo nje, kule Kisauni, kule sehemu za Malindi, wapi. Wao kazi yao ni kuingia na kukaa na kupeleka.
Bila shaka.
Hawana cost, wanatoa hata shilingi hata moja.
Hawatoi hata shilingi hata moja.
Na majukumu haya mengine ambayo yako wagonjwa, mama anataka kuzaa.
Bila shaka.
Kwangu nimeambia wamama wazae kwa wingi.
Okay?
Yes, wazae kwa wingi. Ndio pia nipate kura nyingi.
Alright.
Ndio nimewawekea van.
Iwapeleke maternity.
Nimewawekea van. Mama akitaka kuzaa na bebwa anapeleka wapi? Yeye kazi yake ni kukaa na kupeleka.
Sawa sawa. Sawa sawa mheshimiwa. Boss TV, hello.
Halo, mheshimiwa, habari asubuhi.
Yes. Mzuri sana, tunasema na nani?
Nasema na Salma kutoka Wayani hapa Mikanjuni.
Right.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Bomoa kwa kazi nzuri amefanya hapa St. Jude. Tumeona nini stendi ya vijana wa pikipiki, na nashukuru sana nikiwa na kina vijana wangu wawili wako hapa nini St.
Naam.
Jude wakiwa na pikipiki wanafurahia sana, hata mimi mwenyewe ninampongeza. Sasa ombi langu pia ningeomba kwamba vile amewatengenezea tendi awasaidie wengine wanalipia pikipiki, wako na loan ya pikipiki, hawana uwezo wa nini wa mwavuli wakati wa mvua.
Naam.
Sasa ombi langu ni kwamba nilikuwa namwomba ajaribu kuwasaidia tena vijana kwa mwavuli.
Naam.
Nimeona kazi yake ni nzuri sana. Pongezi mheshimiwa, kwa kuombea Mungu akujalie tena urudi tena wakati mwingine nini kwa kiti tena.
Asante sana.
Hatujaona mwingine zaidi ambaye hata tukiwa na matanga anatembea, hata kama ni usiku anatembea. Hapo nimempa pongezi kabisa.
Asante sana. Shukran kabisa mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza awali ya kwamba nafasi iko murwa kusema nasi, huna sababu ya kusema kwamba hatukuchukua maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia, haswa utendakazi wa Mheshimiwa Bomoa. Ndani ya studio yuko hapa kujitetea. Boss TV, hello. Boss TV, hello. Yes.
Yes.
Tunasema na nani?
Habari?
Mzuri sana.
Naongea.
Naam? Alright, bila shaka huyo pengine ni swala la credit inatatiza pale, lakini tukishika nyingine hapa. Boss TV, hello.
Hello.
Ya, punguza sauti ya TV yako tafadhali.
Hello.
Yes, tunasema na nani?
Nasema na Lilia
Kutoka wapi?
kutoka Magogo. Huyo Bomoa anafanya kazi kweli, yeye ni mtu wa maana sana.
Right.
Sitaipata mzee mwingine kama yeye. Yaani yeye anatufanyia mambo ambayo hayajawahi tokea MCA mwingine.
Okay.
Yeye anafaa apewe 100%. Kama ni kura atapita na atapita. Tunamuombea sana kwa sababu yeye ametushikilia mkono katika kila njia, amekaa nasi. Ni MCA ambaye anatuelewa na ambaye anajishusha chini, hana ile kujieka juu, bali anajishusha chini. Nataka kumpongeza sana na ajue kuwa atapita na tunamuombea. Asante.
Asante sana Linet, huyo ni Lilian kutoka kule Magongo. Mheshimiwa, Kuna mmoja ametaja hapa swala la matanga, anasema kwamba wewe huwa sana sana una engage sana kwenye swala hili la matanga hapa, na mtu amekafariki unajaribu pale kumobilize funds, hata unatoa pale mtu aweze kusafirishwa. Msukumo wa hiyo kitu ni nini, mheshimiwa?
Wajua katika maeneo yetu ya Airport Ward ni maeneo duni. Watu, maisha ya watu iko chini sana.
Bila shaka.
Wacha nikwambie. Maisha ya watu iko chini sana. Ndio huwa naomba Mwenyezi Mungu nipate tu fedha mimi.
Naam.
Nipate tu fedha. Vile nitaweza kusaidia watu wangu. Huwa natamani nipate, lakini uwezo ni mdogo.
Okay.
Mtu hata kuweza tu kupata sanduku peke yake
Ni kibarua.
Ni kibarua. Sanduku peke yake, wacha haya mengine. Kuna wengine wako sehemu za bara kusafirisha. Mtu ataweza vipi?
Naam.
So I try to come in. Sisemi ya kwamba natoa msaada mkubwa.
Naam.
Hapana. La. Lakini nakaa na watu wangu. Wajua kiongozi hata kama hautatoa kitu na umekaa na wale watu pale, umeshinda nao. Saa zingine mimi hushinda nao mpaka hata asubuhi.
Naam.
Naenda na nakaa nao siku mzima mpaka asubuhi ya niko na wao. Si ati niko pale kwa kutoa pesa.
Naam.
Lakini sasa ile emotional appeal ambalo sasa yule mwananchi anako naye ama anabaki nayo ni kubwa.
Naam.
Ile impact inakuwa kubwa.
Kubwa.
Sitoi fedha, lakini kule kukaa na wale watu.
Bila shaka.
Na pia hii van inasaidia kama hapa Ugiriamani hapa sehemu za hapa karibu karibu, gari inachukua inapeleka.
Unapeleka? Bila shaka.
Unanielewa?
Right.
Sasa hiyo unapata inakuwa whatever.
Hold that thought, mheshimiwa. Boss TV, hello.
Hello.
Yes, unasema na nani?
Unaongea na Wafula kutoka Magongo.
Naam.
Naam.
Ungependa kumwambia mheshimiwa nini?
Niko na swali kwa mheshimiwa.
Naam.
Haya, swali la kwanza. Kama mwakilishi wodi na kiongozi ambaye amechaguliwa ndani ya county government ya Mombasa,
Naam.
tungependa kujua kwanza bajeti ya county ambayo ni ya mwaka wa 2021 2022 ni ngapi?
All right.
Na kama mwakilishi wanahusika vipi katika ngazi ya kutengeneza ile bajeti na pia kuweza kupitisha ile bajeti, na ni majukumu gani na mikakati gani wameweka ili pia kuweza kuhakikisha kwamba ile bajeti ikitekelezwa zile fedha zinafaidi mwananchi. Nimesikia pia akisema kwamba ndio wanastahili kupewa pesa nyingi kwa huduma kwa wananchi hapa mashinani.
Naam.
Vile vile wameweza kupitisha bajeti na wameweza kuhakikisha kwamba pesa inakuja kwa huduma ya wananchi. Kwa nini hawaja kwanza weza kuthibitisha kwamba yale ambao wamepitisha ikiwa ni bajeti imeweza kutumika kwa wananchi na wanaweza wakatueleza kwamba imefanya kazi gani?
Right.
Na kwa nini katika hii kaunti jirani tuko na Ward Development Fund imepitishwa kama sheria? Kwa nini kaunti ya Mombasa haijulikani pesa ambazo zinaenda kwa kila ward ni ngapi? Kwa nini wameshindwa kupitisha hiyo sheria? Wanalialia ndani ya bunge na wao ndio wanahusika na wako na uwezo wa kupitisha hiyo kama mswada.
Right.
Hayo maswali ndio niko nayo peke yake.
Bila shaka atakuwa na ajibu. Asante sana mheshimiwa, maswali mazito sana hapa.
Si mazito. Uliza.
What do you mean si mazito?
Yako utajibu tu.
Kwanza kabisa, makadirio ya bajeti ya mwaka 2021-22 kwenye County Assembly ya Mombasa yalikuwa vipi na pengine muliwekea nini kipaumbele pale? Ameuliza hilo.
Makadirio ambayo yamekuwa kwa wakati huu, tumepiga bajeti ya around 1 billion. Yeah.
Right.
Na tunaweza kusema ya kwamba tumeweza kupeana upande wa health kwa sababu wakati huu ni wakati wa challenges za corona. Kwa hivyo hiyo ndio imepata mgao mkubwa.
Mkubwa. Right.
Yeah. Swali lingine ameuliza kuhusu nini? Kuhusu kwa nini kuna Ward Development Fund kwa kaunti zingine na Mombasa haiko.
Kwa kaunti zingine haina. Naam.
Kweli kabisa. Si kaunti zote ziko na kaunti Kenya nzima, but a few.
Right.
Not sio Mombasa peke yake ndio haina. Kuna kaunti nyingi ambazo hazina Ward Development Fund. It is not anchored in the constitution.
True.
That is why you see hii BBI tunapigana. Kama ingekuwa iko then haingekuwa swala kubwa sana. Swala la Ward Development Fund limezungumziwa sana. You can agree with me.
True.
Watu wamezungumza sana hili swala, kumaanisha kuwa lilikuwa haliko, ilikuwa haiko. Kila watu wasimama kweli, MCA wanafaa wapate kitu pia wasaidie So kama hiyo pesa ingekuwa, je, wangekuwa wanasema hivyo?
Watu. Swali hilo.
Hiyo nimemjibu.
Lakini hujamjibu mheshimiwa, kuna mahali ameuliza hivi, anasema kwamba if there is zile kaunti zingine they can come and make a legislation.
Na kaunti zingine yes, ndio naja hapo. There is what we call goodwill katika kila jambo, what we call goodwill.
Right. Goodwill.
Kwa hivyo katika sheria, katika constitution imeandikwa MCAs wanaweza kupata Ward Development Fund only with the availability of funds.
Right.
That's how it is put. Haijawekwa lazima only with the availability of funds.
Mpate.
Na utapata ya kwamba the challenges of Mombasa County are not the challenges of Kilifi County, are not the challenges of Kwale County. Every county has got priorities.
Very true.
Sijui kama tunaelewana. So huwezi kusema kwamba manake priorities za Kwale, look at the population, okay, of the Kwale County and look at mgao ngapi wanapata.
Nakuelewa? Right. Very true.
Alafu kuja Mombasa angalia wafanyikazi.
Mombasa.
Wafanyikazi wa Mombasa na wa Kilifi si sawa, kwa sababu unajua Mombasa iliweza kurithi. Kuna wale wafanyikazi waliokuwa wakifanya wakati wa ule wa ilikuwa inaitwa municipal.
Municipal, yeah.
Municipal.
Right.
They were walichukuliwa kulingana na sheria, walirithiwa na wengine ambao wameongezeka because of professionalism. Tunaelewana vizuri? So unapata kwamba Mombasa County wako na challenges nyingi. Kutoa hiyo Ward Development Fund, mambo mengi hayataweza kufanyika.
Right.
Unanielewa? That's why now serikali, county government ya Mombasa inafanya directly, wanajaribu kufanya wenyewe zile development kupitia kwa executives.
Development.
Nafikiri hapo tumeelewana.
So it's not a necessity kwamba nyinyi msukume legislation ya kutaka hiyo ward fund kutoka kwa goodwill ya governor hivi.
Yeah, it's just a goodwill which is there. Also, it depends on availability of funds. Kama funds hakuna, wataka governor sasa yeye atoe hiyo pesa, atoe wapi? Na hizo funds ni kidogo na hata kutosha hazijatosha.
Right.
Kwa hivyo ina depend na priorities za kila, not priority but challenges za kila county.
All right. Thank you so much hapo kwa maelezo kamili.
Yes. Asante.
Boss TV, hello.
Hello.
Yes, nasema na nani?
Nasema naitwa Janet.
Janet kutoka wapi?
Mi niko Magongo pale kwa mrefu.
Naam.
Mi naitwa Janet.
Naam.
Niko pale Magongo mwisho pale kwa mrefu.
Okay.
Mimi nimeshukuru sana kumwona mheshimiwa wangu na ninamfahamu na ni mtu ninamjua sana.
Right.
Sasa kuna watu wengine wanaweza kukaa na ma MCA hao na hawajui hata sura. Wacha nikuambie ukweli.
Okay.
Sasa yule ni mtu mimi ninamjua, hata nikakutana naye barabarani ni mtu namsalimia na mkono.
Okay.
Ametusaidia sana pale. Mtoto wangu kuna shule anasomea pale Bridge International, na amesaidia watoto pale shule ya International pale Bridge. Na mimi kwanza, mimi ni mshirika wa New Life pale Magongo chini ya mchungaji Pastor Jackson.
Right.
Pale amesaidia tena sana, yani yule ni mtu wa maajabu, hata mimi sijui anafanya nini studio, aende nyumbani angojee kura, apita asaidie watu.
Bila shaka.
Mimi ninashukuru sana kumwona pale na ninamuombea Mungu sana, na yale mambo anaendelea, ni mtu ako tofauti na wale wengine kabisa. Mi nashukuru sana, Mungu azidi kumpatia hiyo neema, neema, neema kubwa, na atapita na asaidie watu na afanye kazi tu.
Asante sana.
Mi niko pale Magongo kwa mrefu, na abarikiwe sana.
Alright. Bila shaka huu natumai ni jirani wa producer wangu, lakini amezungumza vizuri kwamba anakusalimia kwa mkono mheshimiwa, na hiyo inaleta ile taswira ya utangamano wewe na wananchi.
Close to people.
Hauogopi kwamba pengine kuna mahasimu wako huko waanza kukutumia watu ambao sio?
Hapana, mimi hiyo huwa siogopi.
Right.
Mwenyezi Mungu amenilinda na Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na mimi, sina uoga, nafanya kazi yangu bila uoga wote.
Bila shaka.
Na mimi pia huwa siogopi, nimezaliwa hivyo. Huwa si mtu muoga, huwa na face kitu vile imekuja.
Right. Venye imekuja.
Kama mnakumbuka kuna wakati hapa kulikuwa na hii chakula cha wakati wa corona, watu walikuwa wanapatiwa chakula, zilikuwa zinapitia kwa machiefs manini wakati huo.
Mcham sana. Naam.
I think I'm the only MCA ambaye nilitoa sauti.
Naam.
Nililaumiwa sana na viongozi wengi, lakini nilisimama kidete, sikuogopa because I was doing it for a common mwananchi. Is better nifanyie mwananchi ambaye wa chini Kushinda kuangalia wale mababu.
Right.
Unaona, kupiga ngoma ya mababu. Nilisimama nao na nikashtumu kwa sababu unapata kwamba ule mwananchi ambaye alikuwa anahitaji kupata kile msaada ambaye yuko chini hapati.
Right.
Lakini unapata mtu ambaye anajiweza, hata mtu ana nyumba anachukua magunia za chakula anaweka kwa nyumba yake. So I felt no, hata mimi nikifanya hivyo mbele ya Mungu ni makosa. So nikazunguka na nikakashifu na nikashikwa. My friend, nilishikwa.
I remember.
Yeah, nilishikwa nikapelekwa, nikaenda nikawekwa kule Central Police. Waliogopa kuweka hapa, maana yake hii police station ingevunjwa. Wangeweka hapa hii ingevunjwa Changamwe na wananchi, lakini wakanipeleka kule Central wakaniweka huko. So you know those are the issues I'm talking about.
Right.
Lazima uweze ukiwa kiongozi, bali na mambo ya development, mambo ya nini, be there for them when they have a problem. Juzi hapa kuna sehemu hapa Magongo Mwisho, wale wanatoka huo sehemu wanajua kuna mahali inaitwa kwa Maji Mengi. Maji Mengi last year kulikuwa na shida kubwa sana, ambao wale wamama wanafanya biashara pale wote walikuja kuvunjiwa na polisi ambaye alikuwa amenunua pale mahali, former police officer mkubwa.
True.
Sasa ameenda amechukua wale mapolisi, wamekuja Land Rover mbili, lakini mimi nilikuwa peke yangu mpaka hata wananchi waliogopa, lakini sikuogopa, nilipambana nao kabisa vizuri kabisa mpaka wakakoka kutaka kunishoot, nanielewa.
Right. Right.
Lakini baadaye what happened? Nashukuru Mungu alipatia mwongozo, nilishinda. They were paid. Hata yule alikuwa ananunua anauza njugu pale alipa 35,000 Kenya shilling, 35,000 Kenya shilling. Na walitupatia 240,000 cash money kwa ile kukosi ile chaos pale.
Damage.
Yeah, and that's what we want.
Bila shaka. Right. Tushike simu hapa tukisonga mbele mheshimiwa. Boss TV, hello.
Hello.
Yes, tusema na nani?
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Naongera mheshimiwa sana upande wa biashara yetu ndogo ndogo tukiwa wanamama, ametusaidia sana sana.
Naam.
Mimi natoka Wajani St. Jude,
Right.
hapo Wayani St. Jude. Mheshimiwa ametusaidia sana upande wa biashara zetu ndogo ndogo ya mboga ya nini ya mafuta taa, ametusaidia sana. Hata tulikuwa wakati huu wa corona tulikuwa tumekwisha kabisa, na wale wengi wetu walishindwa wengi sana, wale hawakupata usaidizi kama huu, ni kama walifunga biashara zao ndogo ndogo kabisa, na wengine wakaishia bara.
Naam.
Lakini mimi nawaambia wale wamebakia washike mheshimiwa mkono, na siku yake ya kura atakuwa amefika saa 11, atakuwa yeye ashapita, kwa sababu ametusaidia.
All right.
Hata nyumba ikishika moto, tukimpigia simu saa hiyo hiyo tunatumiwa namba za watu wa pao kwa simu zetu, tunapiga tunasaidika. Kwa hivyo Mungu pia amshindishie uhai, amweke pia miaka mingi.
Bila shaka.
Sina mengi ya kuambia, tubaki na amani.
Asante sana mama. All right. Mheshimiwa, maoni ya wananchi wako hao hususan kutoka kule Judi, St. Jodi pale Wayani, Magongo all the way kule Magongo, wakizungumza jinsi utendakazi wako umekuwa. Na kabla sijakuuliza swali la mwisho mwisho, tushike simu nyingine hapa. Boss TV, hello.
Hello?
Yes.
Hello?
Hello, punguza sauti ya runinga yako tafadhali tuweze kuelewana vizuri. Naam. Hello? Bila shaka huyo nafikiri amekwenda kupunguza sauti ya runinga yake na akakwenda kabisa. Boss TV, hello. Yes. Boss TV, hello. Mpenzi mtazamaji, kuna mbinu tatu za kuweza kuwasilisha ujumbe wako mfupi kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia hapa, haswa utendakazi wa Mheshimiwa Bomoa. Ndani ya studio yupo kujieleza, na tunataka kupata taswira ya nyinyi wakazi wa Airport Ward, wale ambao mlimchagua. Je, anafanya kazi ama kazi ndio ameisahau pale na amebomoka badala ya kubomoa? Boss TV, hello. Boss TV, hello. Okay. Natumai watakuwa wanarekebisha pengine sauti yao hapo. Lakini mheshimiwa, kwenda mbele mwaka 2022 uko kinyang'anyironi ama unapanda juu?
Kabla sijajibu lile swali, nisingekosa kuzungumzia kuhusu, umesikia msemaji mmoja amezungumzia naona simu
Mambo na nyumba kuchomeka.
nyumba kuchomeka.
Right, utakuwa unatuambia hilo muda usiokuwa mrefu. Boss TV, hello.
Hello.
Yes.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali. Mpenzi mtazamaji, na narudia hili, iwapo ungetaka kuwasilisha kutupigia simu, itakuwa vyema ukipunguza sauti ya runinga yako, ndio ile sauti zisiweze kupishana na tuweze kuwasiliana vizuri hapa ndani ya studio mbashara. Boss TV hello. Boss TV hello. Okay. Mheshimiwa, pengine ukieleza hiyo ya nyumba kuchomeka.
Nilikuwa tunajaribu kusema ya kwamba nimejaribu kwa uwezo wangu. Kama sasa hivi niko na mpangilio ambao naendelea nao kufungulia wale wakaaji wangu makampani, companies, kufungua kampuni tofauti tofauti.
Naam.
Because unajua kumekuwa na ile tendency ya kuwa watu wanafanya vikundi, zile za certificates, zile za zinaitwaje hizo? Hizo certificates za vikundi hizo.
Naam.
Lakini sasa hii mimi nimetoka katika hiyo. Sasa hii nimeanza, sasa hii nimeshafungua kampuni 5 in Airport Ward.
Right.
5 of them. Every company cost 18,000. Kumaliza kazi yote na wapate zile stakabadhi zote 18,000 moja peke yake.
Right.
Fanya utafiti wako. Hizo pesa mwenyewe nazitoa cash. Mwenyewe nazitoa na kila kona nimeweza kufungulia kina mama na vijana kampuni. So they were waiting. Tunataka sasa tuanze kujipanga vile watakuwa wanaanza kupata tenders na vile watakuwa wanapata kupata contract kutoka kwa county government, kutoka kwa parastatals za serikali kuu na pia katika national government.
Right.
Kwa hivyo na wapanga ili waweze kupata, maanake hiyo ndio njia peke yake hawa wananchi wataweza kufaidika. Kuwapatia pesa sina, lakini nawafungulia zile kampuni ili waweze kupata zile fedha.
Bila shaka.
Na kwa sababu najua uwezo wao ni mdogo, hivi niko na hiyo program naendelea nayo na walipia mwenyewe, nashirikiana na huyu jamaa anaitwa Isa hapa, anakuja anakaa nao, anawafundisha, anafanya kila kitu.
Bila shaka.
So nashukuru, maanake hivi sasa tumemaliza kampuni ngapi? 5. Lakini bado naendelea.
Bila shaka.
Aim yangu kabla sijatoka, nataka niwe nimefungua kampuni hata kama ni 15.
Bila shaka.
In preparation na kwamba tukianza ile mwaka ingine 2022 watu wangu wamejipanga.
Bila shaka.
Yes.
Na utakuwa unatuambia pia wewe umejipanga vipi.
Sawa.
Boss TV hello.
Hello.
Yes, tunasema na nani kaka?
Vipi?
Safi kabisa.
Kwani sio show ya Bomoa?
Ni hapa.
Naitwa Martin.
Okay.
Huyo jamaa anafanya kazi vizuri bwana, lakini kuna mahali ametubwaga kidogo bwana.
Wapi hapo?
Kuingia huku kwa Saura bwana, hiyo barabara imekaa kwa muda mrefu bila kushughulikiwa bwana. Sasa sijui atatusaidia vipi huku.
All right. Atakuwa na kujibu.
Natoka huku kwa mrefu, kuna kutambua sana Shadrack Ogega.
Asante sana. Bila shaka ananitambua huyu. Mheshimiwa, umesikia kuna barabara kuelekea kwa Saura imekaa kwa muda mrefu.
Lakini ameanza kusema anafanya kazi nzuri.
Sijui una lipi la kusema.
Si ameanza na hiyo na akaleta issue ya barabara.
Bila shaka.
Yuko sawa. Yuko sawa.
Naam.
Hiyo barabara, kusema ule ukweli, nimeanza kwa kusema infrastructure development haiko.
Okay.
Hiyo MCA hawezi kufanya infrastructure development kwa sababu hana nini?
True.
Funds. Kilomita moja ya barabara peke yake. You know how much it costs? Just 1 kilometer ya barabara peke yake.
No idea.
Over 2 million, 3 million.
Hii ya Kabro hii mheshimiwa.
Ya kabro tu hiyo peke yake.
Mheshimiwa.
Mshahara wangu ni 70,000.
Ile Kabro ni 2 million mheshimiwa.
Kabro tu kilomita moja. Go and do your own assessment na ukuje uniambie.
Right.
So infrastructure development sahihi sana inafanywa na mbunge kwa sababu yeye anapata over 100 million ambazo anafanya nazo.
Right.
Hiyo barabara huyu rafiki yangu anataja yuko sawa kabisa, because naijua hiyo barabara, nishawahi hata enda pale nikaiangalia. Hii barabara ilianza kutengenezwa na Mheshimiwa Omar Mwinyi ambaye ni mbunge wangu wa Changamwe, lakini ilikomea mahali na haijamalizika.
Naam.
Personally niliweza kuzungumza na Mheshimiwa Omar Mwinyi personally.
Naam.
Hiyo nasema ni kuogopa Mungu. Nikamwambia kuhusu hiyo barabara kumalizika. Niliongea na sikuongea na Mheshimiwa Omar Mwinyi, pole. Niliongea na maneja wake. Akanihakikishia, anaitwa Kilai. Akanihakikishia Mheshimiwa Bomoa hiyo barabara itajengwa na iishi.
Itaisha.
Kwa hivyo ni vile niko hapa mimi nangoja hiyo barabara ifanye nini? Tena leo nitapiga simu kwa sababu nimekumbushwa. Tena nitampigia yule aweze kumaliza.
Right.
Yeah.
Bila shaka. Tusome jumbe bila shaka tukimalizia malizia manake muda haupo nasi. Anasema hello Boss TV, ni Wafula huyu.
Nimesikia pendekezo la MCA kutakikana kupewa degree, kuwa na degree. Je, hilo wanalisema vipi?
Mimi kwa mawazo yangu, na sizinakiliwe vibaya kwamba labda sina degree. Degree ni nani? Mimi ni wale watu tulijipanga kitambo tukasoma na ile kidogo tulikuwa nayo. Na kwa sababu naona nikapewa chairman wa education.
Right.
You have to be given that docket, lazima uwe uko na makaratasi yako yameangaliwa vizuri. Na siwezi kusema kuwa kwa sababu niko na degree hiyo iwe sababu ya kufungia wenzangu nje ambao wako au wanataka kutumikia wananchi kwa uwezo wao.
Right.
Ningesema swala la degree si muhimu kwangu mimi.
Si muhimu.
Si muhimu, na nitasema kwa sababu gani?
Naam.
Ukisema MCA awe na degree, MP awe na degree, governor awe na degree, anaitwa nani huyu, rais awe na degree. Hata kama wangesema diploma afadhali.
Ingekuwa sawa.
At least tu masomo ile ambayo maanake kazi za MCA ni tatu: to represent, to legislate and to do what?
Right.
And to kuangazia zile pesa za wananchi zisipotee, zisipotee. Oversight. Those are the three functions.
Right.
They are not the techno, hawa sio technocrat. They are not the technocrat ambao wanaenda kufanya ile kazi physically. Katika county assembly tuko na technocrat ambao wameandikwa kazi on specialization, professionalism. Si MCA wanafanya zile kazi pale. Kwa hivyo MCA ana kazi ngumu ya kwamba lazima awe yeye amesomea kitu ama amesoma la. Sijui kama tunaelewana.
Naam.
So to me sioni maana sana ya MCA kuwa na degree. Na pia uongozi. Uongozi haikuji kwa masomo. Kwanza hao watu ambao wamesoma sana, wacha nikwambie, utapata wachache ambao watarudi ground na kukaa na wananchi. Mimi nakwambia watu wamesoma sana wanajisikia sukari. Wengi wao hawataki kukaa karibu na mwananchi wa chini.
Naam.
Hawataki kukaa kwa mama mboga. Umesikia mama mboga mwingine amekwambia huwa naenda nakaa nao mitaani. Si umesikia akisema?
Naam.
Lakini ukipata wale watu wamesoma mpaka wamejisahau, wanaona udozi, wanaona ukubwa, wanataka kukimbilia magari makubwa.
Naam.
Ushanielewa? Lakini so mimi nasema uongozi ni uongozi, na uongozi kutoka kwa nani?
Ehe.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu bila shaka.
Mwenyezi Mungu akiwa amekuordain uwe kiongozi, you will be. It doesn't matter utakuwa vipi.
Definitely. Vipi?
Katika Biblia watu walikuwa wanajiuliza, ni nani huyu unayesema? Anasema mlete huyu. Anasema hapana, si huyu. Si wameisha wote. Akasema na yule ambaye yuko anachunga ng'ombe kule. Watu wakashangaa, kwani huyu ndio Mungu amechagua? So uongozi haina cha kusema kuwa mtu awe vipi awe vipi, ni kitu ambayo Mungu anakuchagua, na pia uongozi uko katika wewe mwenyewe. Kwa hivyo hiyo degree kwangu haina maana.
Right. Haina maana yoyote.
Yes, haina maana.
Right. Lakini wakiileta uko vizuri.
Mimi niko sawa. Mimi niko very smart. Kwanza saa hii nasomea masters.
Bila shaka.
So hata naomba Mwenyezi Mungu ikiwa BBI itapita basi 20 inaitwaje 2022 nikuwe waziri pia nitashukuru.
Alright.
Maanake kulingana na ile constitution inasema kwamba MCA pia watachaguliwa kuwa mawaziri.
Mawaziri. Right.
Asante nashukuru.
Na tukizungumzia 2022 mheshimiwa, utakuwa na sisi hapa kwenye ward level ama unataka kwenda hapa?
Yes. Kusema ukweli nimeulizwa hayo maswali kila ninapoenda katika media station. Hilo swali huwa naulizwa. Mheshimiwa, umefanya kazi, umefanya kazi. Je, unapanda ama unabaki? Umesikia mtu mmoja hapo amesema kwamba tunataka aende wapi? Ubunge. So umesikia akisema mwenye amepiga simu hapo.
Naam, naam, naam.
One, being humble is very important in life. Being humble.
Okay.
Na kuna kitu kinaitwa kupa. Mwenyezi Mungu hajanipatia mwito kwa kuweza kusimamia kiti cha ubunge katika Changamwe. I have not got a call. I got a call for an MCA. Na mimi kabla nipite, I knew nitapita. I was 100% nitapita. I knew that. Kulingana na, kwa sababu nilipata call kutoka kwa Mungu. Na Mungu hajanipatia call ya kuanza kupigania kiti cha ubunge.
Right.
So mimi bado nitakuwa natetea kiti changu na wale wenzangu ambao tutakuwa tunapambana nao kwa uzuri. Kwa hivyo bado nitakuwa napigania kiti changu
Uwakilishi wadi.
cha uwadi, wakilishi wadi. Hayo mengine kama Mwenyezi Mungu atanipa call, basi nitarudi hapa na nitawaambia mimi naenda, na nikienda nitapita. Si ati nasema urongo hapo.
Haubahatishi.
Siku nitasema naenda ubunge nitapita Changamwe, sitaanguka. Kwa sababu itakuwa ni Mwenyezi Mungu amenipa call.
Right.
Na nitakuwa napigania kitu ambacho niko nayo
Hakika. Amezungumza vizuri sana mpenzi mtazamaji kuhusiana na yale mengi ambayo ameweza kufanya Na bila shaka pia ukaweza kusikia baadhi ya wale ambao wameshuhudia kazi yao wakiweza kuwasilisha maoni yao kuhusiana na kile ambacho wamekifanya. Kwa hivyo sisi letu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea mheshimiwa mwenyewe aweze kujieleza, na wewe pale nje uweze kuwa ule ambaye anajulikana kama jaji. Unaweza kumpiga msasa, umweke kwenye ratili, uone kama kweli anachokisema kinaendana na kazi ambayo ameweza itenda. Lakini kufikia hapo sisi hatuna la ziada la kusema asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kukaa chini na kututazama. Wale wote wameshiriki mjadala wetu wa siku ya leo tunasema asante sana. Keep your comments coming, tutakuwa tunaziangalia zingine kadri ya jinsi siku inavyosonga, manake hatuwezi kushika simu zote sawia na kusoma jumbe zote, manake lazima pia tuende na muda. Na pia ningependa kushukuru wale wote wamefanikisha kuletwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV. Kwanza kabisa naanza na mpiga picha wangu Sami Lubanga pamoja na producer wangu Bridget Omondi, na upande wa pili kule tuko na mwelekezi wetu ambaye ni Abubakar aka Mfalme. Tunasema asante sana, tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi nitabaki kuwa Shadrack Ogega na kutakia siku njema sawia na utazamaji mwema.